Ya kwamba siku ya Friday I did not sleep, and I was saying that Dad was correct when he was saying that I've really labored because of this gospel and the message this morning. Siku ya Friday I never slept because I remained in the presence of God asking the Lord, ni nini ingine nitahubiri nini ingine? Jana sikuweza kulala, nikawa ninajiuliza ni nini ingine nitaambia watumishi wa Bwana ama watoto wa Mungu ama kanisa kuhusu Danieli. Lakini Bwana akanifungua macho, na ningependa tufunguke macho ninapoanza mahubiri yangu asubuhi ya leo. Nipatie Danieli 1 mstari wa 1 hadi 6, kisha tutaruka hadi mstari wa 9. Hii Danieli tunasoma hadi itutoke kwa mapua. Hadi tutoke kwa mapua. Projector ya mhubiri haifanyi, tafadhali maish. The projector that is supposed to serve the minister is not working, but all the same, because of time, tusome haraka haraka ambayo iko on our face. 1 2 3, mtanisaidia sababu mnanipenda. 1 2 3. Of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. Tukome hapo. We will go in parts so that I can be able to teach us what the word of God is saying. Kwa hivyo msiniondolee hii ambayo tayari ndio inafanya ili niweze kuitumia kufundisha neno la Bwana. And I want to become today because there is something I want us to see in the first line of Daniel chapter 1. Nirejeshe hii tafadhali kwa projector yetu ya main. The main, thank you so much. So the Bible says that in the third year inataja mtu ambaye anajulikana kama mfalme nani? Joakim. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alitoka Judea ama Juda, na nikawa sasa nikaanza kuingia katika kilindi cha neno, kwa maana tunajua ya kwamba neno lolote ama jina lolote ambalo limewekwa kwenye Biblia halijawekwa accidentally. Are we together? Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye anaonekana katika chapter 1 of verse 1 ni mfalme Joakim, na nikarudi kwenye maandiko nikajaribu kutafuta maandiko na nikagundua ya kwamba Joakim in the book of Second Kings na in the book of Second Chronicles alikuwa anajulikana kama mfalme Eliakim. Hili jina Joakim alipewa na mfalme wa Babiloni ambaye ni Nebukadnezar, akambadilisha from Eliakim to Joakim. Kisha nikagundua ya kwamba Joakim kuna eneo ambalo alikuwa anatawala, na hilo eneo lilikuwa ni eneo la Juda na capital city yake ilikuwa ni Jerusalem. Are we together? Nikashindwa kwa nini Mungu ameruhusu Nebukadnezar aweze kuitawala Yerusalemu. Kisha nikajua ya kwamba mfalme Eliakim ama mfalme Joakim, Biblia ukisoma hasa kitabu cha Yeremia 36 na Yeremia 30:22, hatutasoma sababu ya wakati. When you read Jeremiah 32, Jeremiah 22 and Jeremiah 36, Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme Eliakim ama huyu mfalme Joakim was a wicked ruler. In fact, the Bible says ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 36 alichoma maandiko ya Yeremia ambayo Yeremia alikuwa amepewa na Mungu, aliyachoma. Kitu cha pili, huyu Joakim nikagundua ya kwamba he persecuted the widows and the poor. Very fast, he also was a king that seized property from men that he killed. Hii yote iko katika Biblia, na ukiendelea kusoma kuhusu history ya huyu mfalme na kwa nini ujiulize kwa nini Mungu alisababisha Joakim atekwe na mfalme wa Babiloni, ni ya kwamba he even practiced oppression and violence. In fact, history has that Joachim the king also practiced incest with his mother. He also practiced incest with his daughter-in-law. He was a wicked king. Na ndiposa akashikwa mateka sababu ya ghadhabu ya Mungu. Tukumbuke ya kwamba nimesema Jeremiah Alipoambiwa kuhusu mwisho wa ufalme wake na akapeleka na andiko kwa huyu mfalme, Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme hakughairi moyoni mwake, hakujirudia, akakiri dhambi zake. Ila hali Biblia inasema ya kwamba aliraruararua kitabu cha Yeremia na akakitupa kwenye moto. Tujue ya kwamba huyu mfalme, he was a wicked king. Biblia inasema ya kwamba alimwaga damu ambayo haikuwa na hatia. Huyu mfalme Jehoiakim alikuwa ni mfalme ambaye aligandamiza wajane na akaua wanaume na akachukua mali ya hawa wanaume. Tuendelee. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Yuda. Na nikagundua ya kwamba katika nyakati hizo Israeli, I am just giving a history of what we are reading. Wakati huu ambayo Jehoiakim ni mfalme, Israeli imegawanyika mara mbili. Iko na upande wa Southern Kingdom and the Northern Kingdom. The Northern Kingdom ilikuwa inaongozwa na makabila 10 ya Ibrahimu ama ya Yakobo. So we know Israel had 12 tribes. Now the Northern Kingdom was ruled by was a kingdom comprising of 10 tribes. Lakini hii ya Southern Kingdom ambayo ndio kingdom ya Jehoiakim ilikuwa na makabila wawili. Kabila la kwanza lilikuwa ni the Benjamin, the tribe from the Benjamin tribe, na kabila la pili lilikuwa ni the Judah tribe. Tunaelewana? Come on church. Tunaelewana? Kisha Biblia inataja huyu sasa mfalme. Tumejua Jehoiakim ni nani, tukajua Judah alikuwa anaongoza which state, alikuwa anaongoza the Southern Kingdom, na alikuwa na kabila aina mbili, the Benjamites and the people from the Judah tribe. Na sasa tuingie katika huyu mtu wa pili ambaye ama jambo la tatu, na jambo la tatu ni Nebuchadnezzar the king of Babylon. Nikakuja kugundua ya kwamba, na nakubaliana na Samii, anasema ya kwamba, Samii alisema ya kwamba Babylon by then was a place. Are we together? Now I want to give you a short story of the place that was called Babylon. Babylon was a kingdom in Mesopotamia between two rivers, that is Tigris River and Euphrates River. Are we together? And history has that upande huu wa Mesopotamia ama eneo hili la Mesopotamia, hapo ndipo civilization ilianza. Let us continue. Civilization ya kwanza hata ya mashamba. In fact, they say ukulima wa kwanza wa irrigation ulianza Mesopotamia, mahali ambapo Nebuchadnezzar ametoka. Are we together? Let us continue. I'm giving you a history of the Babylonian Empire or kingdom. Before we come to it being a system, it was first a place. And in this place called Babylon, in fact, let me amaze you, ya kwamba mathematics, hesabu na science na physics za kwanza zilitoka Babylon, Mesopotamia. Tuendelee. Wachani niwashangaze na niwaambie kwamba wakati huu Nebukadnezar anakuja kushika Yerusalemu ama anakuja kushika huyu mfalme, tayari Babiloni wameingia katika sayansi ya ndani. In fact, they say that by those days, sababu ya civilization, walikuwa wamebobea sana in astronomy. Astronomy ni nini? Astronomy ni uwezo wa kujifundisha kuhusu celestial bodies. Walikuwa wamejua tayari kuna planet Pluto, walijua tayari kulikuwa na Venus. You know, Babylon was a sophisticated society. In fact, they say hata hekalu za kwanza zilijengwa Babylon. Kwa hivyo Babylon tunapoitazama na macho ya saa hizi ilikuwa ni kama nyakati ambazo tunaishi saa hii. A sophisticated society, a civilized society, a society that has so many religions. By then, Babylon was a powerful nation. Are we together? Now, if we bring it in the terms of a system, then we can say that what was happening in Mesopotamia in the days of Nebuchadnezzar is happening today. We are already civilized. We have people who have Who have visited the moon. We have people who have visited Mars, astronomers, astrologers. We have people who are ambao wamebobea kwa hesabu. Tunashukuru Mungu tuko na one of our doctors wa hesabu hapa pamoja nasi. Wakati huu watu wamesoma, a lot of discoveries zimefanywa. Biblia inasema ya, I mean, historia inasema ya kwamba hata uweza wa kugawanyisha mchana, wasaa wa mchana na wasaa wa usiku, the ability to divide hours of the night and hours of the day came from Babylon. Wasaa, time, the time we use today originated from Babylon. Therefore, Babylon was so much sophisticated. In fact, they say that in that period, Babylon was so much prosperous. Jembe hizi tunatumiaga kwa shamba leo hii, chanzo cha hayo majembe ni Mesopotamia, Babylon. Lakini jambo lingine, the symbol of Babylon in the Bible, the symbol. Kwa nini tumeandikiwa Babylon in the book of Daniel? Si ili tujue kuhusu civilization, lakini ili tuletewe sura ama picha ya nchi ama ya system ama ya mfumo ambayo Mungu alipanga system iwe ni ya kiteua, lakini shetani akaigeuza. Are we together? Kwa hivyo hii Babylon ikageuzwa. The reason why iko hapa ni ili tuone a system that has been changed. Let me submit to you this morning ya kwamba aina ya masomo ambayo tuko nayo ya kujua kuhusu hesabu, sayansi, fizia, uweza wa kufanya biashara na kupanuka na kuwa na utajiri mwingi, religion ambayo already tuko nayo, madhehebu ambayo tuko nayo, inafaa itusaidie katika hali ya uteua. Oh my God, praise the Lord. Lakini nyakati hizi za Babiloni, wakati walibobea sana kwa sayansi, kwa hesabu, kuvumbua mambo, wakajiona kana kwao wao ni miungu, wakaondokea Mungu. Therefore, Babylon became a system ambayo sasa haimuabudu Mungu wa kweli. Babylon became a corrupt government. Babylon became a people who are adoring other gods. They prayed to idols. Wakaondokea Mungu. Na ndiposa tunasema, if now we take the ancient Babylon and we put it to the current life we are living in, we can say we are alike because tumevumbua mambo mengi, tumejua mambo mengi, werevu umeenda juu sana, hekima imeenda juu sana, maarifa. Mtoto wa miaka 2 tayari leo hii nikipatia Emmanuel wangu simu, ana uwezo wa kunavigate na aende YouTube, sababu hekima imeenda juu sana. Nyakati zimepita, akina mama oe, wakati watoto walizaliwa kama wamefunga macho, siku hizi kanazaliagwa kama kamefungua macho, sababu hekima iko juu sana. We are on another level. Lakini shida ni ya kwamba Babiloni ya sasa, badala ya kutumia hekima hii na uvumbuzi huu katika uteua, tumeugeuza na kuondokea Mungu. Are we together? That is the symbol of the Babylon life or the Babylon state we see today. Na nikipenda ninapoendelea kuhubiri niseme ya kwamba wakati wowote unasoma Agano la Kale, ni vyema tujue ya kwamba Agano la Kale hasa sababu yake ya kuandikwa ni kumhubiri Yesu Kristo. Katika Agano la Kale unaposoma hili neno na macho ambayo yamefunguka na yako na nuru ya Mungu, utapata ya kwamba kuna so many imageries, mifano, vivuli vya Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati nilikuwa ninasoma hili andiko, Mungu akaniwezesha na nikafunguka macho na nikaanza kuona vivuli na imageries na mifano ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee. Tumeona ya kwamba Babylon is a place, but also Babylon has had a system, and the system was so complex. The system was so civilized. Na, number two, tukisoma number two, nipatie mstari wa pili. Mstari wa pili unasema ya kwamba and the Lord gave Jehoiakim the king of Judah in his hands with some of the articles. Tuachane na hii, twende mstari wa tatu. Biblia inasema ya kwamba then the king instructed Ashpenaz. Kila mmoja aseme Ashpenaz.
The master of the eunuchs to bring some of the children. Hapa tutakwama kwanza tujue ya kwamba Biblia, andiko hili la Danieli halijatafsiriwa kutokana na tafsiri ya vitabu vingine vya the Old Testament. Danieli imetafsiriwa kutoka Aramaic. Are we together? Aramaic ni lugha, isiwatishe sana. Ni kama vile tuko na Wakikuyu, ni kama vile tunaweza badilisha Biblia ya Kijaruo tuita translate to Kikuyu. Now, neno hili ama kitabu hiki cha Danieli kimetolewa kutoka kwa lugha ya Aramaic. Are we together? It is Sheng language. Now, and therefore, the reason why I'm saying that it is because kuna mambo ambayo tutaona tuitafsiri kulingana na vile ilifaa kuwa. Are we together? Therefore, Ashpenaz, ukisoma tafsiri yake ama kwa nini aliitwa Ashpenaz, Ashpenaz inamaanisha I will make prominent the sprinkled. Huyu ambaye amepakwa nitasababisha ainuke. Are we together? Tuendelee. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme sasa anaambia huyu ya kwamba huyu ambaye anaitwa nitamfanya aliyepakwa kuinuka. Anamwambia kuna watu nataka unitafutie. Hii hatuna shida nayo sababu ninajua ya kwamba tumesoma. Lakini shida yangu ama mwelekeo wangu uko hapa. Biblia inasema ya kwamba akamwambia chagua watu gani? Children of Israel, kings of kings descendants and the nobles. Sasa turudi kwa Jehoiakim, anaongoza kabila mbili. Anaongoza nani? Anaongoza Benjamin. Oh, come on church. Na anaongoza nani? Na anaongoza Juda. Na tunatazama kabla nienende hapo, kuna kusanyiko. Mungu Nebukadnezar ameita a gathering. Let there be gathered together. Three kinds of people, wacha wakusanyike. Na nikawa ninajiuliza ama nikawa ninagundua ya kwamba kila wakati Mungu alitaka jambo lifanyike, aliuliza watu wakusanyike. Are we together? Tukisoma hili andiko from the last chapter of Daniel, turudi tukirudigi mbele sasa, tusome kutoka nyuma, turudi hadi chapter 1. Sijui kama mnanishika vile ninasema. Tumalizie Daniel, sasa tuanze kurudi kutoka nyuma. Tutagundua ya kwamba kusanyiko hili la verses 3 lilikuwa na sababu. Are we together? And I want to submit to us this morning that anytime Mungu angependa jambo lifanyike, anaitishaka kusanyiko. Anytime Mungu alitaka kuokoa wana wa Israeli, aliita kusanyiko la Musa, kisha Musa akaita kusanyiko la wazee. Sababu Mungu alitaka kufanya jambo. Wakati Yesu Kristo alipokufa na akafufuka, alimpata Petero wakivua samaki, akaita kusanyiko, akawapea mkate. Neno la Bwana linasema alipofufuka akainuka, Biblia inasema kulikuwa na kusanyiko katika chumba kimoja, akawatokezea, akawapulizia roho yake na akawaambia amani. Anytime God wants to do something, he calls people to gather so that he may fill them with his spirit and then sends them. Are we together? Ninataka kutangaza ya kwamba kuna kusanyiko ambalo linafanyika likitafuta wana wa kweli. I wish we would understand this in the spirit. Mungu ameitanisha watu tena. Yeremia aliona hizi siku na akasema ya kwamba ipo siku zitakapofika ya kwamba visiwi na vipofu watakusanyishwa, watoto ambao ni wa wamama ama watoto ambao wana wazazi na hata kina mama ambao hawana watoto atawakusanyisha ili afanye nini? Awapatie sheria zake. Katika Babiloni kukawa na kusanyiko, na ninatangaza kwenye roho, hebu matawanyiko yote yaanze kukusanyika ili watu watumwe tena na Yesu Kristo ahubiriwe tena. Na ndiposa siku ya Sunday Mungu alinena hapa kwa sauti na akasema ya kwamba ningependa watu watoke sasa waenende wamhubiri Yesu Kristo. Kwa maana nini? Mungu tayari amekusanyisha watu, amewaandaa. Kwa Kupitia misingi ya mitume na manabii tumeandaliwa. Ni wakati wetu sasa wa kutoka. Anytime God gathers, he gathers for a purpose. Sasa kuna watu ambao wanakusanyishwa, ni kabila la Yuda ambalo linakusanyishwa. Na hebu tusikie vile Biblia inasema. Akasema ni wana wa Israeli, wana wa mfalme na watu wa ungwana. Nikawa ninajiuliza hivi, kulikuwa na kabila mbili wakati huu wa Ashpenaz. Kabila la kwanza lilikuwa Benjamin, na ukisoma unabii wa wana wa Benjamin katika kitabu cha Genesis 49 utagundua ya kwamba Benjamites, wana wa Yakobo waliokuwa wanaitwa Benjamin, kuna unabii walipewa, waliambiwa kwamba nyinyi are ravenous wolves, si ni umbwa mwitu, nyinyi ni kama umbwa mwitu. Kisha nikaona ya kwamba dad, hawa Benjamites, hata kabla sijaenda verses 4 ama verses 6, nikagundua basi Benjamites could not have fitted in the requirements of the king. Sababu sasa mfalme anataka wana ambao wana mbegu ya ufalme. Bwana asifiwe. Sababu Benjamites, they are militant people, ni watu wa vita. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akawaambia, nyinyi mtashika mawindo yenyu asubuhi, lakini jioni mtararua. Hapa mfalme ako na sophisticated system, ako na system ya nguvu sana, ako na a complex system. Hataki mwanajeshi, anataka watu ambao wako na kogosity. Watu ambao walikuwa na kogosity sio wengine ambao walibeba fimbo ya ufalme ila kabila la Yuda. Na ndiposa sasa Biblia inasema ya kwamba kulikusanyishwa watu aina tatu. Wa kwanza, children of Israel. Wa pili, kingdoms, kings descendants, na watatu, the nobles. Nikagundua ya kwamba kabla sijaenda mbali, nikikaa tu hapa kwenye haya maandiko, nikagundua ya kwamba aina hii ya hizi requirement ilikuwa na kabila moja na ambalo ni Juda. Haleluya. Nikagundua ya kwamba ningependa sasa tuanze kuona images, mifano, sura, spots here and there. Nikagundua Genesis 49, kabila la Yuda kuna aina ya baraka walipewa na baba yao Yakobo. Baraka yao ilikuwa ni nini? Ya kwamba ninyi Yuda, fimbo ya uongozi haitatoka kwenu. Haleluya. Nikarudi nikagundua Biblia inasema ya kwamba Yuda waliambiwa hadi Shilo. Haleluya. Nikarudi nikasoma Biblia na ufahamu wangu wa Biblia nikagundua ya kwamba hata Yesu, praise the Lord, alitoka kabila. Images and symbols and typologies of Christ. Yesu ametoka kwa kabila la Yuda. Nebuchadnezzar from Babylon. Hakuna kitu anahitaji kutoka kwa Benjamites. Kama ni mawindo wako sawa, ufalme wake uko sawa. Kama ni civilization, civilization iko sawa. Kama ni mambo ya hesabu, sayansi, name it, ako sawa. Ni nini hii anatafuta kwa vijana wadogo wa miaka 14? Nikagundua ya kwamba kuna mwana anatafutwa, kuna kitu kinatafutwa, kuna suluhu. Come on church, there is a solution. Kuna suluhu anatafuta, na ina hiyo suluhu haitaletwa na watu vivi hivi, lakini itatolewa kwa watu ambao, come on church, watu ambao wametoka katika kabila la kifalme. Solution ambayo ilihitajika to a civilization, solution ambayo ilihitajika to a complex society was not science. Babylon did not need people to invent in science. I wish I can preach it. Babiloni haikuhitaji watu ambao wako na uwezo wa kuvumbua mahesabu. Walikuwa na wao na walikuwa wa kwanza ulimwenguni kote. Babiloni haikuhitaji watu ambao wako na pesa, sababu kama ni pesa, Babiloni ilikuwa na pesa. Babiloni ilihitaji Mtu ambaye ana uwezo fulani, uwezo wa kiutawala, uwezo wa kiungu, uwezo, mtu ambaye ana backup ya Mungu aweze kuleta solution, kwa sababu kuna kitu kilikuwa hakiko sawa Babiloni. Kuna mtu anatafutwa. Ambia jirani yako kuna mtu anatafutwa, na huyo mtu lazima atoke Yuda. Oh my God, huyo mtu ni lazima atoke Yuda. Number 4, tuende na mstari wa 4. Biblia inasema nini? 1 2 3. Oh, I wish you will preach together with me. 1 2 3. Hold on. Young men who had no blemish. Musa anaambiwa nini na Mungu? Anapoambiwa tafuta mwanakondoo, utafute mwenye hana nini? Typologies, signs, imageries in the Old Testament. No blemish. Tuendelee. Gifted. I want somebody to tell me, what son is this? Biblia inasema ya kwamba gifted in all. In all. Mr. Dekei, sababu tunamuitaga doctor, mimi ningependa atuambie, na yeye ni mwalimu, in his tenure as a teacher, kama ashawahi patana na mtu kama huyu ambaye is good looking, ambaye is gifted in all, ambaye ana possess knowledge and quick to understand. Mtu ambaye who has the ability to serve in the king's place. And the Bible says that they might be taught the language and literature of the Chaldeans. Praise the Lord. Huyu ni nani anayetafutwa? Huyu ni nani? Who is this? Nikarudi nikagundua in the book of Luke 2. Luke 2. Nipatie Luke 2:45, 52. Luke 2:52. Hebu tusome Luke 2:52. 1, 2, 3. And Jesus increased in wisdom, in stature, and in favor with God and men. When you read Daniel chapter 1, verses 4, then you read Luke chapter 2:52, you realize this man ambaye anatafutwa na mfalme ana aina tatu ya mambo. Anatazamiwa mwili wake, akili zake na roho yake. Ukitazama, if you read this word with an open eye, walitazama mtoto ambaye alikuwa sawa kwa umbo, mtoto ambaye roho yake ilikuwa sawa, mtoto ambaye akili yake ili hata akifundishwa iko sawa. Imageries, typologies of this son. Nikagundua ya kwamba dad, as much as Babylon was sophisticated, walikuwa na astrologers, walikuwa na magicians, walikuwa na wasomi wa literature, kuna kitu walikuwa wamekosa, na ni huyu ambaye wanatafuta. Hebu niwashangaze ya kwamba Ur of Chaldeans, mahali ambapo Ibrahimu alitoka, alitoka Mesopotamia. Kuna mtu ambaye anatafutwa na hizi stages, haya mambo ambayo yako chapter 3 ya mwana ambayo yako chapter 4, aina ya huyu mwana, Biblia inasema ya kwamba kuna chapter ambayo tulisomewa na our son Daniel 2, inasema ya kwamba mambo ambayo umeuliza mfalme hayawezi julikana na mwanadamu yeyote ila tu Mungu. Hizi requirements hatuwezi zipata kwa mtu yeyote ila tu Mtu ambaye Biblia inasema in the New Testament that translates the Old Testament, Jesus grew, increased, both in wisdom, with the favor, both with God and men. Tuendelee number 5. Number 5, what I'm concerned with is 3 years. Imageries and typologies. Kuna mtu anatafutwa mahali ambalo liko katika mstari wa 5, wafundishwa miaka ngapi? Nikagundua ya kwamba Yesu Kristo alienenda kufundisha wanafunzi miaka. Nikagundua Yesu Kristo alienenda jangwani akajaribiwa mara. Nikagundua Yesu Kristo alienenda msalabani saa, oh my God, alienenda msalabani saa 3. Nikagundua Yesu Kristo alikufa kwenye msalaba saa 9 za jioni. Kuna kitu anatafuta. Kuna kitu tunatafuta. The Babylonian system works in 3. Na ndiposa elimu ya leo, Mr. Ndekei, mtoto anaingia grade 1, akiwa grade 3 anafanya exam ya kuhitimu. Akifika grade 3 anaingia grade 4, 5, akifika grade 6 anafanya exam ahitimu. Akimaliza grade 6 anaingia 7, 8, 9 anafanya exam anahitimu. Babylonian kingdom. Kuna kitu kinatafutwa. Compass is looking for a bearing, typologies, imageries and figuratives. Kuna kitu tunatafuta. Yesu Kristo alipoenenda msalabani, alipoenenda jangwani, Biblia inasema ya kwamba jaribu la kwanza lilikuwa la tumbo. Nipatie mstari wa 6. Give me verses 6. Give me verses 7 first before we come to 6. Give me the verses 8. Mahali ambapo neno linasema they were assigned, oh, ni hiyo verses 5. 8 ya chakula. Hiyo tunaijua. There were food that were assigned to them, but Daniel purposed in his life, I will not eat. When Jesus was done with the 40 days of prayer and fasting, the first temptation was food. He said, I will not eat. When we continue with these sons, jaribu la pili, Biblia inasema ya kwamba naye shetani akamchukua Yesu akampeleka mahali pa juu atazame ulimwengu amuinamie ili ampatie ulimwengu. Neno la Bwana linasema nao Shadrach, Meshach na Abednego, kukawa na decree ya mfalme, a golden image was raised, na wote wakaambiwa mtakaposikia tarumbeta mtainama. Typologies and imageries. Biblia inasema Shadrach, Meshach wakakataa kuinamia, Yesu akakataa. Jaribu la tatu, mfalme akaota, na neno linasema akaambia watu wote, sitawaambia ndoto. Biblia inasema Danieli, Shadraka, Meshach na Abednego wakajifungia kwa mahali pa maombi, kwa sababu hili jaribu lilikuwa ni jaribu la kuwapatia mtihani. Biblia inasema Yesu Kristo akiwa jangwani akapelekwa mahali pa juu kwenye hekalu na akaambiwa jitupe chini. Akajaribiwa na shetani, jitupe chini, utakapofika chini malaika watakushika. Typologies, shadows of Jesus Christ, mifano ya Yesu Kristo. Nipatie Daniel chapter 2 verses 48. Niwashangaze. Danieli, Biblia inasema hivi very fast Hebu tusome pamoja. Oh my God, can we read, church? Give me number 46 first. Patie mstari wa 46. Hebu tusome. Then King Nebuchadnezzar did what? He fell on his face and worshipped. Niliposoma Biblia nikagundua Peter wakati anatumwa kwa Kornelio, Biblia inasema ya kwamba Cornelius akapiga magoti kumwabudu. Peter akamwambia hapana, mimi ni mwanadamu kama wewe. Biblia inasema ya kwamba John the Revelator alipoona mbingu ya kwamba kuna mwana atakayetolewa, akaanguka kwenye malaika kumwabudu. Malaika akamwambia simama, kwa maana mimi sio Mungu, mimi ni mtoaji tu wa ujumbe. Praise the name of the living God. Lakini chapter 2 verses 46, Nebukadnezar anaanguka, Danieli hamuongeleshi, kwa maana kuna mtu ambaye tunatafuta. Biblia inasema nini mstari wa mwisho? Mfalme akaagiza, sema kuagizwa, aletewe present. Nipatie NIV version. NIV version very fast. Here I wish to mnipe tu muda kidogo tumalize. Then king placed Daniel in a 46 naenda hivi. Alipatiwa offering incense. Biblia inasema baada ya Yesu kumweleza mwanamke Msamaria kuhusu siri zake, mwanamke Msamaria akapiga magoti akamwabudu. Biblia inasema ya kwamba baada ya the three wise men kutembelea mtoto Yesu, wakatoa uvumba, wakatoa frankincense, myrrh and incense. Who is this Daniel ambaye anapatiwa offerings, incense na offerings, imageries and typologies? Na Biblia inasema ya kwamba 48, then the king placed Daniel in a high position, lavished many gifts on him. He made him ruler over the entire province of Babylon and placed him in charge of all its wise men. Nipatie Daniel chapter 3 verses 30. Very fast. Inasema then the king promoted Shadrach, Meshach and Abednego in the province. Nipatie Daniel chapter 5 verses 29. Very fast. Inasema then Belshazzar commanded Daniel to be clothed. Come on, church. Oh my God, come on, church. To be clothed with what? Oh my God, to be clothed with what? Who in the New Testament was clothed with a purple linen? Jesus Christ. Biblia inasema ya kwamba wakati alipoenenda kwa Herode, Herode akavua vazi lake na akamvaisha. Biblia inasema ya kwamba and gave him a chain of gold, and he proclaimed that he will be the third highest ruler in his kingdom. The Bible says, John 2, hiyo ambayo tume Luke 2, the Bible says, and Jesus increased and increased and increased, both in favor with men, oh, come on, church, and with God. Daniel and the four boys, they increased from one favor to another favor. In chapter 5, Daniel is the third highest ruler. Kwa maana kuna mtu tunayemtafuta.
Nirudishe mstari ninapomaliza somo hili. Nipatie mstari wa maneno ambayo Danieli, nipatie mstari ambao unasema, I think it is chapter 1 verses 4 ama 3 ambayo ninamaliza, inanena kuhusu Danieli, nao Juda akapatikana, wana wa Juda. Nipatie number 3. Number 3. Hilo neno ambalo linasema Ashpenaz alipata wana wa Daudi. Give me verse 6, sorry. Tutazame hapa. Kuna mtu, ambia jirani yako, nimewaambia uguze jirani yako. Nimewaambia uguza jirani yako umwambie kuna mtu tunatafuta. Kuna mtu tunatafuta. Wana wa Juda walikuwa wanne na majina yao ilikuwa nani? Nisaidieni tunapomaliza. Hanania, Mishaeli na Azaria. In the Aramaic translation, Daniel inamaanisha God is my judge. Ama inamaanisha God is judge. Tuendelee. Hanania ambaye alikuwa wa pili. In the Aramaic language, Hanania inamaanisha Yahweh is gracious. Tafsiri la tatu linasema Mishael aliitwa Elohim, Supreme One, or who is God. Ya mwisho Azaria ilimaanisha Yahweh has helped us. Na nimekuja kuliambia kanisa ya kwamba in a Babylonian system, oh my God, in a Babylonian system hatuhitaji technocrats peke yake. Semeni amina. In the Babylonian system hatuhitaji mathematicians akina Mr. Dekei peke yake. In a Babylonian system hatuhitaji pekee watu ambao wamepata PhD in the Babylonian system. In the Babylonian system hatuhitaji pekee watu wenye mali na uwezo wa mambo mengi ya hapa ulimwenguni. Lakini in the Babylonian system we need people who carry God who is my judge. In the Babylonian system tunataka watu ambao wamebeba Yesu, ambao watasema naye Yesu ni mwenye neema. In the Babylonian system we need a people from where they can stand and say that God is Elohim. Ninasema in the Babylonian system tunahitaji watu ambao wamebeba Yesu, ambao watasema Yesu ndiye ambaye anayetusaidia. Sio hesabu yetu tu, sio mali yetu tu, sio elimu yetu tu, sio kujua kwetu tu, lakini ambacho kitaleta utofauti katika elimu na mifumo ya ulimwengu ni wana na watu ambao wamebeba Yesu Kristo. Kanisa liseme amina. Biblia inasema ya kwamba ukisoma andiko la Danieli unapomaliza, linasema ya kwamba naye mfalme Dario akanena na akasema, nimejua ya kwamba Mungu wa Danieli anaokoa. Na saa jioni hii ya madhuhuri ya leo nimekuja kulikumbusha kanisa ya kwamba Babylon ilikuwa ni society ambayo ilikuwa na ukiwa, hata kama ilikuwa na vyote, kama jinsi tulivyo siku ya leo. Nimekuja kulitangazia kanisa na niambia ya kwamba ambacho kitaleta suluhu kwenye ulimwengu huu wa hapa duniani, ambacho kitaleta utofauti hapa Kenya, ni tukuze na tuinue watoto wetu, sio tu katika mfumo wa Babiloni, lakini pia watoke katika kabila la kifalme ambalo ni la Yesu Kristo.
Hamunisikii? Ninasema hivi ya kwamba Babiloni ambayo ni kingdom, ni falme, itaweza kutiishwa na watu ambao wametoka kwa kifalme. Oh my God, I wish you can understand what I am saying. Watu ambao walileta mabadiliko katika nchi ya Nebukadneza Babiloni ni watu ambao walikuwa wametoka kwa kifalme cha Yesu Kristo. Watu ambao walileta wokovu, watu ambao walirejesha ibada ya kweli na ya haki, watu ambao walirejesha neno la kweli na la haki, watu ambao walirejesha maombi Babiloni, nchi ambayo ilikuwa na vyote lakini kuna kitu ilikosa. Babiloni ilikosa maombi ya kweli, ikakosa Mungu wa kweli, ikakosa ibada za kweli. Ambao walirejesha ni ambao walikuwa wametoka katika kifalme, katika ulimwengu wa kifalme, sababu ufalme hupingwa na ufalme mwingine. Oh my God. Ufalme wa Babiloni ulitiishwa na ufalme wa Yuda. Oh my God. Ufalme wa Kenya wa giza utatiishwa na ufalme wa Yuda, ufalme wa urejesho wa hema ya Daudi. Ni ibada pekee ya kweli, ni injili pekee na injili ya Yesu itakayobadilisha Babiloni. Oh my God. I have come to tell the church, the solution is not with the politicians. The solution is for men and women who carry Christ in them to bring the difference. Hamjanisikia wazazi, ningependa kutoa tahadhari kwenye roho na anga ya kiroho. Tunapowapeleka wakaweza kujifundisha civilization ya Babylon kama Daniel, Meshach na Abednego, kabla waingie kwa hayo madarasa, wacha watoke katika ufalme wa Yuda. Oh my God! Tunapowapeleka shule asubuhi, wacha watoke kwa madhabahu, wacha watoke kwa ibada, wakienenda kwa falme za ulimwengu. Wakitoka kwa falme ya kiungu, watoke kutoka katika falme ya watu tofauti, watoke katika falme ya kizazi kiteule, watoke kutoka kwa falme za royal priesthood, wataleta mabadiliko in the Babylonian system. Oh my God, I want to live in a time, nataka kuona katika siku ambazo watoto wetu watakuwa kama Shadrach, Mishael, Azaria, wakiwa wamebeba Yesu ndani yao, wakiingia katika system za Babiloni. Oh my God, I wish you understand. I'm in a lot of anguish, our mom, that may we raise our children to carry Christ. Sababu Daniel jina lake akiwa Yuda lilitafsiriwa kama Mungu, jina la Mungu. Mishaeli, Azaria na Hanania wakiwa Juda, sio Babiloni, wakiwa Juda, majina yao yalikuwa ni majina ya Mungu. Mungu mgandi Yesu Kristo, ambacho kitaleta mabadiliko, sio kusoma sana wazazi. Leo hii tukifungua shule next week, wengine wetu tuko na peji mzima ya requirements ya vitabu, lakini ole wetu kama hawa watoto wako na Biblia, hata storybook za Biblia. The Babylonian system shall be subjected by a people who are coming from a Christ kingdom. That is period. Ambacho kitatiisha Kenya. Vijana msikize. Na mkitaka kuweka TikTok muweke. Sio maandamano ya in the street na ni mazuri. Lakini we need to come from a place of priesthood and kingship. Sababu ufalme wa ulimwengu na ufalme wake. Nirudie na niseme, ufalme wa dunia ni ufalme ambao una mfalme wake. Na ufalme wetu, oh my God, ni ufalme ambao una mfalme wake na ni Yesu Kristo. Ufalme wa ulimwengu ni ufalme na una Mungu wake.
Ufalme wetu ni ufalme pia, na ufalme wetu mkubwa wa huo ufalme anaitwa Yahweh, anaitwa I am that I am. Hilo ndilo jina lake. Na nimekuja kuliambia kanisa tusikate tamaa, kwa maana kama I am that I am alitiisha Nebukadneza, atatiisha miungu ya ulimwengu. Hamjanisikia? Kama Yahweh, kama Mungu anayekomboa, kama Mungu anayeponya, alisababisha mambo ikabadilika katika nchi ya Nebukadneza, hata saa hii ndiye yule yule jana, ndiye yule yule leo, na ndiye yule huyo bado atakuwepo miaka mingi itaja. Niambie wazazi hivi, tusikate tamaa, tuendelee kuwafundisha, tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwatayarisha, tuendelee kumsihi Mungu, tuendelee kuwazaa katika ufalme wa Yesu. Wao ndio watabadilisha ufalme wa Babiloni. I pray, my Father, that you shall find and allow Christ to be born in us, because the four Hebrew boys carried Jesus. We pray in all things, as you give us money, as you give us education, as you give us civilization, as you give us wisdom in the Babylonian structures, give us Jesus. May Christ be revealed in us. Huyo ambaye alisababisha wafalme wakatetemeka. Huyo ambaye alisababisha falme zikaanguka na kuinuka. Tupatie Kristo. Let us all rise up in the presence of the Lord. Kama kuna kitu ambacho unaweza rithi, rithi Yesu. Kama kuna kitu tunafaa kukitamani, tumtamani Yesu. Kama kuna mabadiliko tungependa, na hebu yaletwe na Yesu. Huyo Yesu ambaye hayuko kwenye makaburi ameishi siku ya leo. Nipeni fursa hii tuweze kualika mama yetu kwenye podium. We honor you, our mom. The grace of God be upon you. Amen.
Powerful message. Let us all of us lift our hands. Oh, what the Spirit of God is saying to us this day. Oh, Father God, that the world is eagerly waiting for the revealing of a son, manifestation of sons of God. Inua hiyo mikono. Watoto wote waingie hapa, kila mtu aliye pale nje, wote tuinue mikono, wote tumuinulie Mungu wetu mikono, neno la nguvu ambalo limetetemesha mioyo yetu, limefanya macho yetu yafunguliwe yaone, yaone kile ambacho Mungu anataka tuone, yaone kile ambacho Mungu alikuwa ametuandalia. Huyu Mungu ambaye hutangaza mwisho kabla hajaanza, ako na mwisho wetu na ametangaza ya kwamba kuna mwana anayetafutwa. Tuinue sauti zetu. Wewe ni mwana, waweza kuwa uko na miaka 70, miaka 60, miaka 50, miaka 30, miaka 20, miaka 10. Wewe ni mwana. Wewe ni mwana. Tuinue wote mikono hapa.
Hapa tujifundishe kuinua mikono kwa Bwana. Tumwambie Bwana vile walivyopatikana Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, ndivyo tumepatikana siku ya leo. Vile Kristo Yesu alivyozaliwa, nasi tumezaliwa tena. We are born again. We are found in the kingdom of our God. Oh, Rabashanda Basekata Ponala.